Baada ya uzinduzi. Kwa hii ambayo imeonekana jana na leo, siwezi kuthibitisha hapa ni jezi yetu ama siyo jezi yetu, lakini nimeiona. Lakini kama ile ni jezi yetu, basi Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, ambaye ndio ana dhamana ya kututengenezea jezi, tunatakiwa na Simba tumpe zawadi kubwa kweli kweli. Yaani kama kuna nchi imekakaa kihasara hasara haina wenyewe, hiyo nchi tumpe Rwegasira kama zawadi kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Kama zile jezi ni za kwetu, ni jezi nzuri sana, sio zetu, lakini kama ni za kwetu, wana Simba mwaka huu tumepata jezi za kiwango cha hali ya juu. Nawaambia sisi wataalamu tuna macho mengi ya kuangalia jambo. Ile ni jezi ambayo cutting yake ni ya tofauti sana. Haijawahi Simba sisi wenyewe hatujawahi kuvaa cutting ya namna hii. Kuna wakati natoka jezi nasema hii mbona kama tulivaa 2018, shakutana na kitu kama hicho eh? Sasa ile jezi pamoja na kwamba sina hakika kama ni yetu, lakini baada ya kuiangalia ile cutting yake, watu wa Kariakoo wanaita maua. Baada ya kuangalia maua yake nikasema hii jezi ina unyama mwingi sana. Na kama ni kweli yetu hii, basi Jayrutty aizindue haraka iwezekanavyo na Simba tuanze kuivaa. Ni jezi ya kiwango cha hali ya juu sana. Lakini yule ambaye ameivujisha ile jezi ama ameitoa ile jezi, sijajua lengo lake ni nini. Lakini kwa utaalamu wangu wa kifikra, lengo lake ni kutaka kuharibu biashara ya Jayrutty, ni kutaka kuharibu biashara ya jezi ya Simba Sports Club. Na ndio maana akafanya kila kitu kibaya ili kuidhalilisha ile jezi. Kwanza ametumia simu mbovu kupiga ile picha. Pili, amekwenda kuipanga kwenye kordo ya chooni ili mradi tu ionekane vibaya. Lengo ni kuidhalilisha ile jezi. Lakini ndugu zanguni, lile jambo haliwezi kuwa la bahati mbaya. Lile jambo ambalo limeratibiwa kwa makusudi kwa lengo la kuharibu biashara ya Jayrutty. Ushindani ni mkali sana, watesi wake wanaumia vibaya mno, wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba Jayrutty anafeli kwenye hii biashara, na wakikumbuka kwamba ana mkataba wa miaka 5. Kwa hiyo wale wote ambao wanainyemelea Simba Sports Club kuja kuzabuni jezi, maana yake wanalazimika kusubiri kwa miaka 5, wanaona mbali kweli kweli. Hivyo wanafanya kila hila waweze kumkatisha tamaa, mwaka wake wa kwanza tu akate pumzi, aachie tenda, waingie wao watuzalishie jezi. Sasa basi, ndugu zanguni wana Simba, vita ya kiuchumi haijawahi kumwacha mtu salama. Hii ni vita ya kiuchumi, na unaweza ukadhani anapigwa vita Jayrutty, lakini in reality tunapigwa vita Simba Sports Club. Ni jukumu letu sisi wana Simba kusimama na Jayrutty. Na tunasimama naye vipi basi? Atakapozindua jezi zake tuzivae, tuzinunue kwa kadri tunavyoweza. Sijui umenielewa? Na rekodi waandishi au umekata? Na rekodi? Nitapitia moja baada ya moja. Ambaye hajapandisha hichi kipande na mafinga haendi. Mikwala tu. Kwa hiyo ni hila ya makusudi inayofanywa na watu ambao wana ushindani mkubwa wa kibiashara na Jayrutty, wenye kutaka kumharibia tenda yake, wenye kutaka kumvurugia, wanafanya kila hila usiku na mchana kuweza kuharibu biashara yake. Na sisi wana Simba ndio tutakaoweza kumlinda Jayrutty aweze kudumu kwenye tenda yake na kukamilisha mipango yake yote ambayo amekusudia kuifanya ndani ya Simba Sports Club. Sisi tusio wa kwanza kumrushia mawe Jayrutty. Sisi tuwe wa kwanza kukinga mawe yote Anayerushiwa yeye kwa maslahi yake yeye na maslahi ya Simba Sports Club. Tusifikiri imevuja kwa bahati mbaya kama ni jezi yetu. Imevuja kimkakati wa makusudi kabisa, na kamera iliyotumika kupiga ile picha ni ya makusudi kabisa, na sehemu iliyotumika kupigia picha ni ya makusudi kabisa, ili kuidhalilisha ile jezi ya Simba. Sasa sisi tunapaswa kusimama na Jayrutty, na sisi tunamwambia Jayrutty, zindua jezi wala usiwe na mashaka, sisi tutanunua wana Simba. Kauli mbiu ya mwaka jana ilikuwa ni ubaya ubwela. Na ubaya ubwela imefanya makubwa sana mpaka fainali ya CAF. Mwaka huu tunaiongezea power ubaya ubwela ili itupe ubingwa wa ligi kuu ya NBC, na mwaka huu tunakwenda na ubaya ubwela part 2. Na mwisho kabisa ni jezi maalum za kuvaa Simba Day. Simba Day tunavaa jezi nyekundu. Mtu usivae jezi ya aina yeyote hiyo siku hiyo zaidi ya nyekundu. Nunua tatu, lakini vaa nyekundu kwa ajili ya kuadhimisha siku ya Simba.